La Mungu na kisha kuomba na kisha kuabudu.
And to pray and to worship. Hallelujah.
Hallelujah.
There are people who have not had that opportunity.
Kuna watu ambao hawajapata fursa namna hiyo.
So because of time,
Hivyo basi kwa sababu ya muda,
I want to right away
ningependa moja kwa moja
to go into the word session today.
tuende moja kwa moja kwa awamu ya neno siku ya leo.
Salimia jirani, greet your neighbor, greet your neighbor.
Salimia jirani yako, salimia jirani yako.
You can greet your neighbor.
Salimia jirani yako.
As we have our seats,
Wakati tunapoketi, wewe tu msalimie jirani yako.
just greet your neighbor. Hallelujah.
Hallelujah.
And my name's
Majina yake,
Overseer Santos Odak
yeye ni mwangalizi Santos Odak
from the Nakuru main altar.
kutoka kwa madhabahu makuu ya Nakuru, na anampenda Yesu.
And I love Jesus. And this week, I am going to be with you, and we are going to share the word of God.
Na juma hili nitakuwa pamoja nanyi, na kisha tunaenda kushiriki neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if there's a seat that is in front of you, you can take it.
Ikiwa kuna kiti ambacho kiko mbele yako waweza keti.
And I really wanted to be early,
Nilitamani sana kuwa hapa mapema,
but because of work, I didn't manage.
lakini kwa sababu ya kazi sikufanikiwa, lakini nitajaribu zaidi kesho.
I will do better from tomorrow. Hallelujah. So just take the front seats.
Hallelujah. Hivyo basi chukua hiyo kiti ambacho iko mbele yako
In the next 10 to 15 minutes,
kwa dakika 10 ama 15 hivi zijazo.
I'm going to give you an introduction of the message that we are going to have this week.
Ninaenda kuwapatia utangulizi ya ujumbe ambao tutakuwa nayo juma hili.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
We are going to dive deep into a message that I'm going to share this week, the whole week.
Hivyo basi tunaenda kusonga katika vilindi kwa ujumbe ambao tunashiriki juma hili, na kwa neema ya Mungu,
And by God's grace, my intention at the end of the week and my hope is that when we get ready,
lengo langu mwisho wa juma na tumaini langu ya kwamba tutakapofika siku ya Ijumaa
we will desire the more to please Jesus.
tutakuwa tukitamani ya kumpendeza Yesu na Mungu, tufanyike wakora zaidi, wakiwa tayari kuingia unyakuzi.
And at the day, become better Christians, ready to enter the rapture. That is the reason for the fellowship.
Hivyo hiyo ndio sababu kuu ya ushirika.
Hallelujah.
Hallelujah.
And my message this week,
Na ujumbe wangu juma hili, Bwana Yesu asifiwe,
praise the Lord Jesus, is going to focus on one very serious prophecy.
inaenda katika unabii mmoja nyeti sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are going to tackle the prophecy that was given by our Lord Jesus Christ himself.
Tunaenda kukabiliana na yule unabii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alipeana,
A prophecy that has not yet been fulfilled.
ile unabii ambayo kamwe bado, lakini Bwana asifiwe.
Will be fulfilled. Praise the Lord. We look at that prophecy and out the people who will fulfill that prophecy,
Kutazama huo unabii, na hivyo basi kutazama wale watu ambao watimiza unabii,
that we may not be part of those people.
ili tusiwe sehemu ya hawa watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This scripture that we are going to read
Hii andiko ambayo tunaenda kusoma
in the book of Matthew chapter 7.
kitabu cha Mathayo mlango wa 7.
Hallelujah. For me is one very serious prophecy
Hallelujah. Kwangu mimi ni unabii mmoja nyeti sana
that every Christian who calls on the name of Jesus
ambayo kila Mkristo ambaye analiitia jina la Yesu
needs to really think about it.
anahitaji kuliwaza juu yake zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Really, really needs to sit down and think about it.
Kwa kumaanisha sana anahitaji kuketi chini na kuliwaza kulihusu zaidi na sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The book of Matthew chapter 7 verse 21.
Kitabu ni cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21.
And because of time, I don't know if there's anyone who is ready to read the scriptures with me and in a very powerful way, and if there's an extra microphone. If there's not, I will just read the scriptures.
Sijui kama kuna mtu ambaye angependa kusoma maandiko pamoja nami, kama kuna kipaza sauti ingine hapo atusaidiane, ama hakuna kisha nitasoma.
We will read because of time, but
Tutasoma kwa sababu ya muda.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says in the book of Matthew chapter 7 verse 21
Nayo Biblia yasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7:21,
that this is the prophecy.
hii ndio unabii,
And this is from our Lord Jesus Christ.
na hii inatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
The Bible says, not everyone who says to me, Lord, Lord,
Biblia yasema sio kila mtu ambaye ananiambia Bwana Bwana
will enter the kingdom of heaven,
atakayeingia ufalme wa mbinguni,
but the one who does the will of my Father
lakini ni yeye tu afanyaye mapenzi ya Baba yangu ambaye ako mbinguni.
who is in heaven. Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible continues on to say,
Nayo Biblia yaendelea kusema Kwa siku hiyo
on that day, many will say to me,
wengi wataniambia, Bwana, Bwana,
Lord, Lord, did we not prophesy in your name
je, hatukutoa unabii kwa jina lako
and cast out demons in your name
na kisha kutoa mapepo wachafu kwa jina lako
and do many mighty works in your name?
na kufanya miujiza mingi kwa jina lako?
Hallelujah.
Haleluya.
And then the Lord says, and then I,
Na kisha Bwana anasema, na kisha mimi Bwana mwenyewe nitawatangazia,
the Lord himself, will declare to them, I never knew you.
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu
Depart from me, you workers of lawlessness.
ninyi watenda maovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Very serious. Very, very serious.
Ya kumaanisha sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And from today, Monday,
Na kuanzia siku ya leo Jumatatu hadi Ijumaa
up to Friday, we are going to answer this question.
tunaenda kujibu haya maswali.
Why would the Lord Jesus
Ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo
deny entry
wanakataza kuweza wa kuingia
for someone who calls him Lord
kwa mtu ambaye anamuita Bwana
and serves him?
na anamtumikia?
Hallelujah. So that is the question we are going to answer.
Haleluya. Hivyo basi hiyo ndio swali ambayo tunaenda kujibu.
How would someone
Yawezekanaje mtu
who knows Jesus as Lord
ambaye anamjua Yesu kama Bwana
and serves the Lord,
na kisha anamtumikia Bwana, na sio tu kumtumikia Bwana,
and not just serves the Lord, but serves the Lord mightily,
na anamtumikia Bwana kwa ukuu,
be denied entry into the kingdom of God?
anakatazwa kuingia ufalme wa Mungu?
How is it possible?
Inakanaje? Haleluya.
That is the question we are going to answer.
Swali ambayo tunaenda kujibu mtu na wewe ama sisi wote hapa tuko kwa nafasi, tunamjua Yesu Bwana, sisi tunamlisha Yesu Bwana, yeye ndiye Bwana wa maisha yetu.
That we are in that position. Lord, we identify the Lord. He is the Lord of our lives. We serve Jesus.
Yesu tunamwabudu kila siku, tunawapo kwenda ibada asubuhi, injili sishemanzi la hiyo siku kwa baada ya Bwana ya kwa na ni kwa nini?
We walk. We wake up to the morning glory. We are in evangelism. We are there are some that are away. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. The question I want to look at the so as us will not be found among the
Ndio swali kitasema hivyo basi, kwa sababu Bwana anatulia tusipende miongoni mwa hao watu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That there's a certain, however perfect,
Haina mtindo, haijalishi ni kiasi gani inavyoonekana, haijalishi ni kiasi gani inavyoonekana,
however mighty it looks like, on the day for short of the Lord.
inapungukiwa na mahitaji ya Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And just let me read the scripture again.
Nisome andiko mara nyingine tena, na wakati ninaposoma mimi ningependa uchore taswira yao na cha vipengee ya tabia zao katika ile msingi ile ambayo tunaelewa kwa watu.
And when I'm reading it, I want to picture the people. There's no characteristics from them. Just from the face value.
Bwana
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This we want to create
Kanisa ambayo lesa mpangilio.
that fit the prophet. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we will understand the reason why the Lord Jesus will tell some people who have called him Lord for 10 years, 10 years, 20 years, have served him in the rain, in the sun, in the cold.
Na kitaelewa sababu ni kwa nini Bwana Yesu ataambia baadhi ya watu ambayo wanamuita Bwana kwa miaka 5, miaka 10, miaka wanamtumikia katika mvua, kwa jua, katika baridi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He will tell them, away from me, you workers of iniquities.
Atawaambia, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
And there's a certain church that will fit that profile.
Na kuna baadhi ya makanisa ambayo wataingia mpangilio.
Praise the Lord. The first church that we look at,
Bwana asifiwe. Ile kanisa kwanza ambayo tutatazama, sijui si kama tutapata muda siku ya leo,
I don't think we will have time to, but I would have looked at the ignorant church
ningependa kutazama ile kanisa ambaye ana maarifa,
and focus on the church of Thessalonica.
na kisha tulenge kanisa ya Wathesalonike.
And you will understand who the Thessalonians were. The Thessalonian church.
Leo kanisa la Wathesalonike ni kina nani?
Hallelujah.
Haleluya.
Their church.
Hii kanisa ile, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The disobedient church.
Wale kanisa wa kutotii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We will meet again
Kisha tutakutana tena kanisa ambaye hajulikani kwa Bwana,
the church that is clear to the Lord. The church that is in familiarity.
kanisa ambaye amezoea.
And that is when you will understand how someone can come from performing miracles in the name of Jesus
Kisha utaelewa hapo mtu anaweza kuja kutoka kutenda muujiza kwa jina la Yesu kwa kiwango
to a point where the Lord tells you, hujui toka Karibu na mimi.
Na kwa ambaye Bwana anamwambia sikujui, ondoka kwangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are so many churches that we look at.
Kuna makanisa mengi ambayo tutatazama, wale ambao hawamtumikii Bwana moyo wote, kanisa fukufuku, kanisa ambayo wameweka vizuizi,
Those that do not Lord wholeheartedly. The lukewarm church, the distracted church, the unfruitful church.
kanisa ambayo hazai matunda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you will understand,
Na kisha tutaelewa,
because this question for me, at times, we've heard the teachings from the mega prophet of the Lord.
kwa sababu hata mimi hii swali imekuwa ikinisumbua, kwa sababu sikiza kutoka kwa manabii wa kutisha
But then what is the standard?
ya kwamba ni gani
If someone so powerful as that
ikiwa mtu mwenye nguvu kiwango hicho hawezi hitimu kuingia mbinguni, hivyo basi viwango ndio gani?
does not get to enter heaven, then what is the standard? Hallelujah. And we are going to learn as we go on.
Hallelujah. Hivyo basi tunaenda kujifundisha, kisha tutajifundisha tuendelea kila siku.
But every other day, put in your mind the
Kila mara swali ambayo nini mtu ambaye Yesu ana kwangu anakataa suja wangu.
and entry into the kingdom. The Bible says, look at verse 21.
Biblia kitabu cha sasa,
Not everyone says to me, Lord, we enter the kingdom of heaven.
sio kila mtu anayeniambia na Bwana ataingia wa mbinguni.
Hallelujah. But the one who does the will of
Haleluya. Lakini ni tu atenda mbinguni kwa hiyo siku
did not hallelujah. And
hata hivyo toka ile
the very
sana.
Hali zao za kiroho.
They were very active in ministry.
Walikuwa wakitenda kazi sana katika huduma.
And as we are looking at these people,
Wakati tunapotazama hao watu,
I want you to also reflect on your salvation.
Ningependa pia uangazie wokovu wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Up to this point,
Mpaka mahali hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are still made fooled or deceived by religious activities.
Hili hakuna mmoja wetu hapa asidanganyike ama kudanganyika Na matendo ya kidini.
And then we get to the matter of it.
Na kisha ingia katika
What requires of us
ile ambayo Bwana anaitaka kuingia ufalme.
enter the Hallelujah.
Hallelujah.
To look at every church life
Tumesema kwamba tunaenda kutazama kila aina ya Kristo, kila aina ya kanisa
that might fit that profile.
Ambayo
The reasons that we think
ile sababu ambayo tunadhania
may have made the Lord Jesus or will make the Lord Jesus
ambayo huenda ifanya Bwana Yesu ama itafanya Bwana Yesu
to say, away from me, you workers of iniquity.
Aseme ondokeni kwangu enyi watenda maovu.
The Bible.
Kwa Biblia.
Verse 22.
Lakini kwa mstari kwa sababu anasema kwa hiyo siku,
It says on that day, verse 21,
samahani, mstari wa 21 sehemu ya ba, lakini yeye atendaye mapenzi ya Yesu mbinguni kanisa wa kweli.
of my father, the obedient church. I will not the dead church.
Hivyo basi tutasema kanisa ya kutoa.
You understand what is it?
Tungependa kufanya nini? Ambayo ilisha Bwana sisi tufanya
Just the first church that we're going to look at.
Moja kwa moja kanisa.
Praise the Lord. We introduce this and then we take it up to
Na kisha tumesema ya kwamba walikuwa asili. Haleluya.
So powerful.
Nguvu sana.
Mighty in works.
Mwenye katika pendo.
Hallelujah.
Haleluya.
But they lack knowledge of some very basic tenets of salvation.
Lakini wakosa fahamu ile vitu vya msingi ya wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
You wonder, how is that possible?
Na kisha utashangaa sasa hiyo inawezekanaje ya kwamba mtu anaweza kuwa mwenye nguvu, mhubiri mwenye nguvu, mwinjilisti mwenye nguvu, akifukuza mapepo wachafu.
That someone can be so powerful, powerful preacher, powerful evangelist, casting out demons,
Haleluya.
But lack the basics of salvation,
Lakini yeye ana msingi ya wokovu kama msamaha, kama hema, kama pendo.
like forgiveness, like mercy, like love. Hallelujah.
Haleluya.
Definition of ignorance.
Maelezo ya kukosa ufahamu
One, lack of knowledge,
ni kukosa maarifa
understanding or of something.
ama kujua kuhusu kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not just the absence of knowledge,
Sio kukosekana na ufahamu, la kila mara, kila mara
but often spiritual blindness or willful neglect
ama ile kukataa makusudi ambayo inakueleza kwa dhambi Na uharibifu.
leads to sin and destruction. Hosea chapter 4 and verse 6.
Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6.
Hosea chapter 4 and verse 6 is on the
Inasema ile ya kikusudi.
Bible says,
Biblia inasema
the people are destroyed for lack of knowledge.
Wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa.
What causes lack of knowledge?
Lakini ni nini sababu ya hii ya kukosa maarifa?
This is one of the types of ignorance.
Hii ndio aina moja ya kukosa maarifa.
Because the people reject knowledge.
Kwa sababu umekataa maarifa, basi nimekataa wewe, kwa kuwa kuhani kwangu.
I reject you being a priest And the other forms of ignorance is innocent,
Na kuna aina za kujua ambayo ni kutokuwa Asifiwe.
Praise the Lord. And there's one spiritual.
Na kuna ingine ambayo ni ya kiroho.
We look at tomorrow.
Ndio tutatazama kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
But if I finish tomorrow, we look at the church in Thessalonica
Na hivyo namaliza kesho, tutasoma kanisa ya Thesalonike
and the aspect of ignorance.
Na ile pekee ya kujua.
Please let us read the book of Thessalonians chapter 1 Thessalonians
Watu some kitabu cha Wathesalonike kuanzia mlango wa kwanza hadi mwisho.
from chapter 1 to the last one. Then tomorrow we will discuss.
Kisha lakini wakati Paulo akiandika hii waraka wa Haleluya.
But let me brief. It was this Thessalonians. Hallelujah. Paul just
Paulo akatuwa Thesalonike, asifiwe.
Because Thessalonica was
Sababu Thesalonike ilikuwa ya Haleluya.
Mtu was And there was a lot of persecution.
Ilikuwa chini ya utawala. Kuna mateso mengi, mateso kwa wingi.
The book of Acts chapter 10.
Ikiwa utasoma mlango
The house of Jason.
wewe Petero toka juu Bwana kuhusiana na Yesu.
And found a way of the king and Roman hate also.
Kisha kwa sababu ni mbaya. Lakini kanisa ukisoma ilikuwa itaona kwa chochote ilikuwa mbaya, lakini wakati Yesu
But when the gospel stood on the faith it found the speaks of their That is how much the church is.
Kanisa
Lord, they are we know
kama
and we so much power. This love
Asifiwe.
still don't know this salvation.
Akisha
Bible says, the Bible says,
Tumaliza. Wacha tuombe.
I come before you, Jesus, and I mother. Forgive me ignorance. Please forgive me, Jesus. Lord, I come before you. Wash me with blood. Clean up. That I may be perfect for you. Lord, not your face. Please help me. I don't get to the people. That is this way. But you see me in my heart. And this afternoon, I am born again. Amen. Let us pray. Father, in the name of Jesus, Lord, we